Yupo binti aliyekuwa anaishi Sinza, na hasa wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukifikiria tu kwamba Mussa Chessa ninaongea tu, alafu wewe huelewi kama hiki ninachokupa na hiki ninachokwambia ni ujumbe mzito ambao utakufanya kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Badala yake umekuwa ukisikiliza na kuona labda Mwamposa ninamuonea, labda Mwamposa hakustahili kuambiwa. Sasa wewe mwenye hayo mawazo na hizo fikra, naomba usikilize hii kwa makini. Sidhani kama utaendelea na ushabiki ule ambao ulikuwa nao. Huyu binti alikuwa anaishi Sinza. Alikuwa anaishi Sinza, na kwa jina lake alikuwa anaitwa Samia, binti mmoja shombe shombe wa Kiarabu. Na huyu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kati ya kafara iliyomuinua Mwamposa ilitokana na huyu binti Samia. Samia alikuwa na mahusiano, alianza mahusiano na Mwamposa. Alianza na mahusiano na Mwamposa. Samia akawa ni bibi ya Mwamposa, na huku Mwamposa anaingia kanisani, anatoka, anakuja kukuhubiria wewe unayesema leo Mwamposa sio nini na nini, unapiga makelele, humjui Mwamposa. Nikikuuliza tu kwamba wewe umemjua Mwamposa kivipi? Mimi nimemsikia kwenye TV, nimemsikia, nimeona vitu vyake, si nimeona nini. Wewe sikiliza, humjui Mwamposa, kaa chini utulie. Hujui jinsi anavyokuandaa kukula. Wako watu wengi wameliwa. Na kuonea huruma wewe ambaye tayari ni shabiki unaonekana, oh, pole sana. Sasa wewe ambaye umekuwa ukiona kama Mwamposa ndio kila kitu kwako, ni kwa sababu ya yale maagano ambayo tayari amekwisha kuyafanya kwako bila wewe kujua. Sasa sikiliza, huyu Samia akaanza mahusiano, akaidiwa mambo mengi sana kikawaida, na yeye Samia hakujua kama anaingizwa kwenye maagano hayo. Wako watu wengi humo humo kanisani, humo kwenye hilo kumbi la Mwamposa, wengi sana ambao saa hii wako mfano wa Samia. Sasa kabla sijafika huko, kwanza nianze na Samia. Na inawezekana hata wewe unayezungumza umekwisha kufanyiwa vitu vya hatari, lakini haujagundua. Utakuja kugundua siku moja, na pengine Musa nimeshamaliza kuzungumza. Utakuja kugundua siku moja, pengine umekwisha pata hasara kubwa sana. Pole wewe ambaye ni shabiki, wewe ambaye ni mwanachama wa hicho chama cha Mwamposa, pole. Lakini sasa hii inakuhusu wewe. Lakini acha nikwambie, Mungu anaendelea kufanya operation kwa watu wote wengi ambao wameshiriki, walishirikishwa hayo maagano. Ninauona mkono wa Bwana na Mungu anakwenda kuwafungua. Watu wanasema nilikuwa na miaka 10, nilikuwa na miaka ngapi, nimetumia mafuta na nini na kila kitu, lakini niko kwenye hali hii niliyokuwa nayo. Unamtazama, unampa pole. Nilisema mafuta hayaponi, maji hayaponi, wala chumvi haiponyi. Liko neno, liko neno litokalo kwa Bwana ndilo litakaloweza kukutoa hapo ulipo na kukufanya kuwa mpya, sio mafuta. Na hili neno ndilo ninalokuletea. Sasa sikiliza, wewe ambaye ndio shabiki sasa, na inawezekana kama nilivyosema tayari na wewe uko kwenye kundi kama alivyokuwa amewekewa Samia.
Huyu binti Samia wanaweka Sinza pale, watu wanajua Samia ni nani, au hata ile familia ya Samia. Sasa huyu Mwamposa akamapproach huyu Samia, huyu binti, nakwambia vitu ambavyo ninavifahamu, nakwambia vitu ambavyo nimeviona, nimeshuhudia, ninaviona. Nakwambia vitu ambavyo sijui niingieje kwenye akili yako. Ni Mungu sasa afanye kitu kwako ili uelewe haya ninayozungumza. Akaanza mahusiano yake, na ni baada ya Mwamposa kuwa tayari ametengeneza mkataba, amepewa mkataba, na mkataba wa kwanza ni lazima itoke damu ambayo imetokana na wewe, itoke damu iliyotokana na wewe, damu kwa maana ya kiumbe kilichotokana na wewe. Nilikwambia kama umekuwa ukinifuatilia, mimi hapa funguo ya kwanza niliyoifanya mwanzo, nilitoa damu yangu, nilitoa damu yangu, nilimtoa mtoto wangu. Nakwambia haya ili ujue Musa ninayezungumza, Mungu kanitoa wapi. Sikuletei tu histori kama umezoea kuzoea historia. Mimi sikuletei histori, nakuletea uponyaji mpendwa unayesikiliza. Acha ushabiki. Kuna siku utayatafuta maneno haya ninayoyazungumza, utayakosa kabisa. Lakini leo unayasikiliza, unafanya upuuzi, unashupaza shingo lako. Pole, lakini ipo siku inakuja. Ipo siku inakuja utashindwa hata kuiandika hiyo message unavyoandika, unaandika, una comment vitu vya maajabu. Ipo siku utashindwa, utasema ninatubu kwa hiki ambacho nilichokifanya kwa mtumishi wa Bwana. Sikujua kwa nini nilikuwa napinga, kwa nini nilikuwa na, kumbe ndo hivi ilivyo. Sasa nisikilize. Akaanza mahusiano na yeye. Huyu Mwamposa anatoka kanisani, anatoka ibadani, anampitia huyu binti, wanaenda naye hoteli. Hiyo hoteli sitotaka kuisema sana kwa sababu ya shughuli zake, haikuwa na kosa lolote. Yule binti akaendelea kuwa na mahusiano na huyu Mwamposa, akafanikiwa kupata ujauzito. Akafanikiwa kupata ujauzito. Sikiliza wewe shabiki wa Mwamposa, mwanachama wa Mwamposa, unaeliwa bila kujua kama unaliwa. Ni muda wako wa kuponya sasa. Umeyasikiliza yote ukawa unajua hivi kuna nini, mbona Musa hivi. Sasa umefika wakati wa kujua sasa, na pengine inawezekana ukatubu kwa yale uliyoyaandika, ukikejeli na kuona ya kwamba labda Musa amekosa kazi. Mimi sijakosa kazi, na hata ungekuwa unanijua usingeweza kusema labda Musa akakosa kazi. Mungu aliyeniita ndiye Mungu anaendelea kutengeneza njia na kuyasafisha maisha yangu na kusema, Bwana kama yeye ashivyo hawezi kuniacha kamwe. Sijakosa kazi na sijakosa maisha. Ni neema ya Bwana ambayo Bwana amenipa niseme na wewe. Sijakosa kazi. Hiki ninachokwambia ni deni kwako. Utaulizwa, ulienda huku, ulienda hapa, ulisikiliza hiki nilichomwagiza mtumishi wangu, uliyasikiliza maneno haya? Sijui utakwepa wapi. Ndio maana nazungumza sana kwa msisitizo. Pona wewe unayenisikiliza, pona wewe unayenitazama, toka huko kwenye hilo shimo la Mwamposa, toka. Yako mambo mengi sana mtayajua wapendwa. Yako mambo mengi. Mimi ninayezungumza ni mtu ambaye nilikuwa ninashiriki A to Z kila aina. Mimi ndio mtu wa kwanza Mwamposa aliyoniita nianze kufanya naye kazi Kilimanjaro, wakati anaanza kufungua huduma. Yote hayo nitawaambia. Ilikuwaje nikakataa?
Kwa nini? Lakini unaona kama ninacheza, unaona kama nimekosa kazi ya kufanya. Okay, yeye Mungu aliyenipa kazi ni bora kuliko wewe unayesema nimekosa kazi. Lakini ipo siku utakayosema hakika hakuna kazi iliyotukuka kama ile kazi aliyokuwa akifanya mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana uko wapi? Nisaidie. Uko wapi? Kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Utasema, utaongea, lakini kuna muda utabadilisha haya mazungumzo yako na kumwambia Bwana, niko mbele zako sasa, nisamehe kwa yote niliyoyafanya. Hello? Mtu mmoja anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Sikiliza. Akapata ujauzito wa kwanza. Yule binti akafurahi, akajua tayari amepata ujauzito, atampata mtoto. Hakujua tayari kama ameshatengenezewa. Ni kaaina fulani ka mtambo unaanza kuandaliwa, mtambo unaanza kuandaliwa bila yeye kujua. Anaandaa mtambo, anaandaliwa. Akapata ujauzito. Ile mimba ilikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Ulipofika mwezi wa saba, sikiliza wewe unayokunywa maji. Na sasa kuna kamtindo, unaweza ukadanganyishwa ukaambiwa sasa hivi tuna maji yako maji, kwa hiyo usihangaike kuleta maji, kuna malori yanaleta maji, kunyweni hayo maji. Hayo maji ndio yanakumaliza. Kuna watu akina mama, hata hasa nyie mmeokunywa maji haya Mwamposa, akina mama, kuna wengine mmeruka siku zenu za kuingia kwenye siku za kawaida za kina mama. Mfumo umebadilika baada ya kunywa hayo maji. Utajiuliza, Musa anajua haya kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa najua, ni mambo nimekuwa nikiyafanya. Sikiliza, pengine wewe uelewe, katika dunia hii hakuna uchawi nisioujua, niliyokuwa siujui mimi hapa. Uchawi wa kumuua mtu afe baada ya miaka 5, afe baada ya miaka 3, afe baada ya miaka 10, afe baada ya miezi 2, afe kwa siku moja. Yote hayo yalikuwa ni kazi yangu. Kwa ninajua setup ambayo nilikuwa naifanya na naifanya Mwamposa. Sasa nikikwambia maskini ya Mungu, wewe hujui chochote, ni kwenda tu pale kwa Mwamposa, ukiletewa, ukinunua maji unakunywa, ukichukua mafuta unajipaka, hujui chochote. Sasa ninakuja ninayokuambia madhara ya haya, halafu unaanza kupingana na mimi. Nakuonea huruma sana mpendwa, ni kwa sababu nakupenda ndio maana nazungumza haya. Acha nikwambie tu, acha niseme ili upone, acha niseme ili upone kama wengine wanavyoendelea kupona siku hadi siku. Na Mungu ni mwema, watu wameiona kweli na Mungu anaidhihirisha ile kweli, na watu wanapokea yanayostahili na wanasimama kumshuhudia Bwana ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya! Sasa ni zamu yako. Sikiliza, ilipofika mwezi wa 7 akaletewa maji yaliyotengenezwa, yaliyonuiwa, yaliyojaa aina zote zile za mikataba, akapewa akanywa. Alivyokunywa alilala kuanzia ule usiku. Iliyofika saa 11 alfajiri alishapoteza fahamu kila kitu, akajikuta alishaporomosha, yani yule mtoto alishatoka na tayari Mwamposa alishamchukua na kwenda kukamilisha, kupeleka pale panapostahili, kupeleka kule kunakostahili. Na kuambia haya Mwamposa, na yeye na wewe unanisikiliza, mimi unanifahamu.
Mimi unanifahamu. Na ninazungumza haya Mwamposa, sio kwamba ninakuchukia. Ninakwambia haya Mwamposa kwa sababu hutaki kubadilika. Badilika kama mimi nilivyobadilika. Mpokee Yesu sawa sawa, acha kuigiza. Acha kuwapoteza watu wa Bwana. Acha kuwapoteza. Acha. Badilika. Tuungane kwa pamoja tuitangaze injili iliyo ya kweli. Na sio kujivika ngozi ya kondoo kumbe ndani ni mbwa mwitu. Acha mara moja. Acha. Sikiliza. Akamchukua yule mtoto akampeleka. Yule mama anazindukana, akakuta hali za kina mama, mnajua ukishajifungua nini kinachofanyika. Na kuna watu wako sirini wanaelewa hayo yaliyokuwa yanafanyika. Wapo wanaelewa. Wapo. Na muda ukifika nitaanza kukwambia sasa hao ni wakina nani. Ndio maana huyu unayezungumza naye ni kwa neema tunakwambia. Inawezekana unijui. Ngoja nikwambie wewe mtazamaji wangu, ngoja nikwambie wewe mwanachama wa Mwamposa, ngoja nikwambie katika nchi hii watu waliokuwa na uwezo kama mimi tulikuwa ni watu wanane. Nchi hii ya Tanzania watu wanane. Mimi nimeokoka nikiwa nimetoka Nigeria. Nimeokoka na naswa na huyu Yesu nikiwa nimetoka huko kutengeneza haya. Pengine na mimi labda ningekuwa mwigizaji wa utumishi wa Mungu kama hivyo anavyoigiza Mwamposa. Lakini Mungu akatazama akasema, hapana, wewe utatoka na nitakuchagua uwe katika moja ya kuwatoa watu wanaoangamizwa na hawa wanaojiita watumishi wa Mungu feki. Sikiliza, alivyoshtuka akakuta hali imebadilika, tumbo lake halina tena mtoto. Akarudi Mwamposa, akakuta yuko katika hali ya kuhangaika, yupo katika hali ya kuhangaika. Sikiliza, akaongea naye, akampa maneno mazuri sana, usiwe na wasiwasi. Mambo mengi sana aliyazungumza pale, ni kwa ajili ya muda tusitaki kuzungumza hayo. Binti wa watu akaridhika baada ya kuahidiwa mambo mengi. Wakati huo anatoka hapo hotelini anarudi pale Sinza Lion ambako huduma kituo chake cha kuwatapeli watu kilichokuwa kinafanyikia pale, kituo cha kuwaumiza watu kilichokuwa kinafanyikia pale Sinza alipokuwa amefungua huduma mwanzo, alipoanzia pale Mwamposa. Anatoka hotelini anakuja pale, ametoka kufanya madudu, anakuja, watu wakimwona Mwamposa ule moto umeshawaka wa kishetani. Watu wanasema hapo ndipo ilipopatikania jina la Bulldozer. Wewe unamjua Mwamposa wewe? Wewe unamjua? Unamjua juzi tu. Unaona anaponya wapi? Yesu akiponya hakuponyi kidogo kidogo. Yesu hakuponyi ulikuwa huwezi kutembea akakutengenezea kastari kakwenda hivi, ukasema ndio umepona. Ukasema umepona. Kuna mtumishi mmoja alisema miujiza kama hiyo ni miujiza inaitwa kafie mbali. Yaani kafie mbali, usiniletee kesi. Yaani alishachukua chako, sasa anakulazimisha tupa gongo chini. Na wewe kwa sababu uko pale unatupa gongo chini na uwezi, unaenda watu wanatazama sema amepona. Na Bwana akikuponya, Yesu akikuponya, anakuponya sawa sawa. Ulikuwa katika hali usiyoweza, sasa utakwenda katika hali unaiweza katika jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kutembea, utatembea kifua mbele. Sio unatembea hivi, ni umepona nini? Ndio miujiza inayotembeka pale. Unanyosha magongo juu, angalia style ya yule aliyonyosha magongo juu. Ni kweli amepona? Anatembea, watu wanaona tu, wanasema Unajua wewe, nitakwambia mambo mengi sana. Bwana akikuponya, na leo ninapozungumza na wewe, kuna mtu mmoja anapokea uponyaji. Hiki nazungumza na wewe unanitazama. Bwana yuko Kazini. Ninavyozungumza na wewe, uwe Tanzania, uwe Ulaya, uwe Kenya, uwe popote pale ambapo unaisikiliza sauti hii, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja ananyanyuka, alikuwa amelala kwa miaka mingi, ulikuwa umepooza kwa miaka mingi, saa hii unanyanyuka katika jina la Yesu. Lazima ujue kutofautisha kati ya Mungu aliye hai na miungu. Ninayekuletea hapa ni Mungu aliye hai, yeye aliyekufa akafufuka, yeye aliyeangikwa pale msalabani, akapigwa, akasulubiwa, akauawa, akashuka kuzimu kunyang'anya shetani funguo za mamlaka. Siku ya tatu mwanaume wa wanaume akafufuka na funguo mkononi. Huyu ndio ninayekuletea. Sikuletea habari za blabla, sikuletea habari za kubahatisha. Mpendwa, sikiliza. Wewe sasa unaendaenda huko kwa Mwamposa, ndio usikilize sasa jinsi anavyowamaliza. Yule alishaondoka, nitakwambia mwisho wake ilikuwaje. Saizi kuna watu wanatafuna humo kwenye hilo liukumbi, wale wanaoenda pale kwa Mwamposa, kuna watu wanaendelea kutafunwa. Muda ukifika nitawaambia kina nani. Juzi nilivyoenda pale, nimeenda nikakaa, nikafanya yale ambayo nilikuwa nimeagizwa kuyafanya. Sasa nilifanyaje? Ngoja nianze na haya, niendelee na haya. Akampa hiyo vitu, akampa maneno mazuri, akamlaghai kwa jinsi alivyoweza. Binti akatulia, wakaendelea na mahusiano. Sehemu zingine alikuwa anasafiri naye, watu wakiona ni kama mhudumu wa kawaida, lakini alikuwa anasafiri naye. Akapata ujauzito wa pili. Ujauzito alikuwa anaupata, alitengenezwa kuwa kama mtambo, ni mtambo wa kuzalisha. Ile mikataba ilikuwa inahusu maisha ya mtu, yalikuwa inahusu damu inayotoka, kafara inayotokana na kiuno cha yeye Mwamposa. Na sio alikuwa anatoa kwa mwanamke, kwa mke wake, alikuwa anatoa kwa huyu binti Samia. Huyu hapa, nadhani ulikuwa hujamfahamu. Huyu ndio mtu wa kwanza, huyu ndio mtu wa kwanza kufungua kafara za huyu Mwamposa unayemkumbatia. Ujumbe ninayokuambia, sambaza kwa mtu mwingine, wasambazie Watanzania wote na ulimwengu mzima, wajue ya kwamba moto umewaka. Akapata ujauzito wa pili kama alivyofanya. Nilikwambia ujauzito wa kwanza alinyweshwa maji, na ilikuwa ni mwezi wa 7. Baada ya kufikisha mwezi wa miezi 7 ule ujauzito. Ujauzito wa pili, akaletewa mafuta, akapakwa kwenye tumbo lake. Kuna watu mnapewaga maelekezo, kuna watu mnapewaga maelekezo. Unasikia tumbo lina nini, linauma, unasikia sijui nini ikoje, nina ujauzito, nasikia hauchezi, mara nilikuwa nimeota ni kama nina ujauzito, ghafla ujauzito ukapotea. Ulikwisha kupaka mafuta yako kwenye tumbo, anakuambia kapake, paka sehemu fulani, paka sehemu fulani, miguu yako sijui ikoje, paka kwenye miguu mafuta, miguu sijui imefanyaje, paka kwenye miguu. Unaendelea kutengeneza mazingira ya wewe kuondoka, kutengeneza maslahi ya mtu. Mungu awasaidie Watanzania. Naongea kwa uchungu sana na kwa huzuni, lakini huko wakati ambao unafika, huu ni wakati wa kutoka mpendwa, ni wakati wa kutoka. Namzungumzia Samia huyu kwa sababu mimi nayafahamu na kwa sababu nilikuwa bado niko gizani. Watu wengine wanajiuliza kwa nini Musa kusema wakati ule? Nilikuwa na mimi niko miongoni humo, nisingeweza kujisema. Nilikuwa bado niko miongoni humo, natekeleza na mimi maagano yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa, yeye anamaliza upande huu, mimi mwenyewe nilikuwa namaliza upande wa pili. Nilikuwa namaliza, sio siri, nilikuwa namaliza. Wewe sana, hata wewe unanisikiliza, ni neema tu ambayo ni Mungu ameniokoa sasa hivi. Tunakutana, unanisikiliza sahihi.
Lakini mimi nilikuwa ni mtu hatari sana. Ni sawa na huyu Mwamposa atakapookoka na kutubu na kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake, atakapokuwa akiyazungumza yale aliyokuwa akiyafanya, haya ninayoyasema, akifanya moyo kuwa mgumu, shauri yako. Akaletewa mafuta kwenye ile mimba ya pili, akapaka, imeeneza miezi mitatu. Unafika mwezi wa 4, akamwambia imetoka tena. Akamwambia tulia, wala usiwe na wasiwasi, mimi naelewa, mimi naelewa, usiwe na wasiwasi. Ikatoka, akaenda akatengeneza tena, akatengeneza tena mimba ya pili hiyo, huyu binti. Mimba ya tatu akaletewa, na ilikuwa siku ya birthday, mimba ya tatu, siku ya kuzaliwa kwa Samia. Huyu binti jina lake alikuwa anaitwa Samia. Siku yake ya kuzaliwa, ujauzito wake ukiwa na miezi 6, kila kipindi kinaenda tofauti. Akatengenezewa birthday yake, zawadi ya keki, keki ambayo tayari imeshawekwa mambo, ishaandaliwa vizuri, manukato yote ya makafara kila tayari, nyie mnalishwa makeki. Ndio maana nisema nimeanza na Mwamposa. Kuna watu wengi sana huko, kuna wanaojiita mamitume, manabii, hao kina Suguye, hao kina Musa huko, kina kuhani Musa wanajiita. Zamu yao inakuja. Hata nianze na huyu kina John David, wananijua. Kwa nakwambia nilikuwa ni mtu wa 8 hapa Tanzania. Sasa mtu wa 8 sikuwa mchezo, sikuwa nafanya kazi na mtu mmoja. Niangalie hivi, sikuwa nafanya kazi na mtu mmoja mpendwa. Ukiniona ni mtu wa kawaida. Yes. Ni mtu wa kawaida sana. Lakini kwa Mungu ni mtu wa maana sana. Sikiliza, akaletewa ile zawadi ya keki. Binti ana ujauzito wa miezi 6. Akakata keki. Na wale wapambe waliokuwa wamekuja nao Mwamposa. Akakata keki, akaila ile keki. Usiku mashine ikafanya kama ilivyoagizwa. Ujauzito ukatoka. Ujauzito ulivyotoka, huo ni ujauzito wa ngapi mpendwa? Wa tatu. Yakawa ni vile vile. Kumbuka tayari alishakuwa ni mtamu. Akawa anajiuliza itakuwaje? Itakuwaje? Ikaenda akafikia akapata ujauzito mwingine wa tano, wa nne. Alipopata ujauzito wa 4, akaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Mwamposa akaufyagia tena. Huo ni ujauzito. Sikiliza hili neno, hili neno, hili neno ndio msingi wa kila kitu. Hili neno ndio msingi wa kila kitu. Ukilishika neno sawa sawa, kuna mambo unayafahamu mengi sana kwa Mwamposa, pengine unaogopa kuyazungumza, lakini ukiwa na hili neno huwezi kuogopa. Ukiwa na hili neno huwezi kuogopa hata siku moja. Neno ni mwongozo, neno ni taa, neno ni dira, neno ni ukombozi, neno ni mafanikio, neno ni ushindi, neno ni baraka, neno ni faraja, neno ni baraka. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Sikiliza, akafikia hatua akaomba huyu binti, baada ya kuona sasa anatoa mimba, mimba zinatoka, akamwambia Mwamposa, mpenzi wangu, ninaomba, ninakwambia haya mambo, nakwambia hawezi kusimama akasema haya mambo. Ndio maana nasema mshukuru Mungu naisikiliza hii kitu.
Mwamposa hawezi kukwambia hivi. Hata wewe ndugu yake wa karibu, niliwaambia Jonathan baada ya kuwa ameyasikiliza haya, alikuwa anajiuliza sana maswali. Kwa mara ya kwanza naongea naye wakati yupo Segerea kule. Akaniita, Musa, hebu niambie Jonathan. Niambie, nikamwelezea. Ana ndio hivi kilichomkuta. Sikiliza. Akamuomba. Itakuwaje? Mimi nitafanyaje baada ya kufika mimba ya 4? Akamwambia basi utazaa. Basi utazaa. Kumbuka kafara, akiba ya kafara, akiba ya mtambo ilishasoma na alishapata kwamba huyu mtoto anayepatikana ndio mtoto wa mwisho. Hakuna fursa nyingine ya kupata mtoto kwake yule mama. Sikiliza kilichotokea. Yule mama akapata ujauzito wa 5. Alipopata ujauzito wa 5, mimba ikakua, mimba ikakua, mimba ikakua, mimba ikakua, ikafika kipindi cha kujifungua. Kweli. Sasa nisikilize, kabla ya kupata ujauzito, wakati anaomba, wakati anamuomba, hakumuomba yeye mwenyewe kwanza moja kwa moja kwamba ninaomba nizae, ninaomba nipate mtoto. Ndio maana nataka niende taratibu uelewe, ili ujue huyu naye mimi ninayezungumza ninayajua mengi kuliko wewe ambaye unakuwa unabisha vitu ambavyo vielewi. Unamuona tu yupo, unajua huyu ni mtumishi sawa. Kwani mchawi akivaa suti utamjua kama ni mchawi? Nikuulize tu swali dogo. Mchawi, kuna watu wanakaa na wachawi nyumbani kwao hawajui kama ni wachawi. Kuna watu wanakaa na waume zao, mume ni mchawi, mke hajui kama mume ni mchawi. Kuna mtu anakaa na mke, mke ni mchawi, mume hajui. Mume ni mchawi, mke hajui. Au baba ni mchawi, familia yake haijui. Anapendeza, anavaa vizuri, anatembea popote, lakini ni mchawi wa komesha, amemaliza watu. Hawezi kwenda na jinai, mimi ni mchawi, mimi ni mchawi. Kwa usije ukafikiria kwamba Mwamposa angefikia sije akawa anasema, jamani, hiki ninachokifanya kiko sawa sawa. Hata siku moja hawezi kusema. Asingesema. Mungu anatumia watu wake kuyasema haya. Nisikilize. Nilitaka nikuweke sawa. Alienda kwanza kwa rafiki yake wa karibu anaitwa Dastan Maboya. Dastan Maboya ndio alienda kuombwa, akamuombea kwa bwana nani? Mwamposa, kama shemeji mtu. Kama shemeji mtu. Shemeji, naomba unizungumzie. Akamwambia usiwe na wasiwasi, nitaenda nitazungumza naye. Nitaenda nitazungumza naye. Na akaenda akazungumza naye. Akamuelewa. Alipomuelewa akaenda. Akamwambia basi utaongea naye na wewe, mimi nishazungumza naye. Ndipo akaenda akamwambia, baba, naomba na mimi nizae. Naomba. Kwa sababu tayari alishapata ujumbe kutoka kwa rafiki yake. Akamwambia, nimekuelewa. Tutajitahidi kulinda hiki. Binti hajui. Hajui kama ameshafanywa kitwazi, hajui. Ndivyo ulivyo na wewe unaingia huko ndani kwake, haujui kama ushawekewa hayo. Hauelewi. Unaona kama uko sawa sawa. Unaenda ukiambiwa hivi unafanya hivi, kunywa maji unakunywa, paka mafuta unapaka, hujui. Hawezi kusema kwamba niko na wamaliza wapendwa. Hawezi. Sikiliza. Sikiliza. Hii ni sauti ambayo nasema na wewe. Sikiliza. Ninakwambia na wewe Mtanzania unanisikiliza. Naongea na wewe Mtanzania. Naongea na wewe popote pale ulipo. Mwamposa sio mtu sahihi. Hafai. Ni wakala mzima mzima wa shetani. Ni nabii wa shetani. Ni agent wa shetani.
Nakwambia kwa sababu mambo anayofanya ni ya kishetani 100%. Na ninayekwambia ni mtu niliyokuwa nikiyafanya na yeye. Mungu amenitoa huko nilikokuwa nafanya naye. Amebaki bora hata angekuwa ni mganga wa kienyeji. Asitumie kujifunika katika neno. Asitumie. Ni kama vile alivyokuwa akifanya yule jamaa yake wa Kongo, alikuwa anajiita kiboko ya wachawi. Kwa nini hata serikali iliamua kufikia hatua ikasema no. No. Yule alipelekwa Kongo, alirudishwa Kongo. Mwamposa, sijui utatafuta wapi pa kwenda.